Sema amka ewe shujaa, na tuko tunaonesha nini njia ambayo inayofanya shujaa analala. Shujaa ni mtu ambaye anapeleka maono. Shujaa si mtu kawaida, bali Mungu anakusudia afanye kitu ambacho itasaidia taifa apre yeye. Haleluya! Njo shujaa ule kweli, kama analala hakuna kazi ambayo itakayofanyika. Sema se kama amuka ewe shujaa, kwani Mungu anakusudia kwamba amupitie shujaa ili kwamba atembelee taifa lake. Haleluya!
Amen.
Kama unalala doke, hautafanya kazi ambayo Mungu alikutumia. Ile vision ambayo uko nayo Mungu anatafuta kama ione siku. Sasa okay, kama mtu anasinzia, c'est impossible ile kazi ipate kuona siku. Haleluya.
Amen.
Na pia okay, tukasema kama nini njia ambayo inamfanya shujaa alale? Okay, tukasema kama kitu cha kwanza ambacho kinamfanya shujaa analala ni wakati ambapo mtu anadharau mwanzo dhaifu ambayo Mungu ameanza pamoja naye. Haleluya.
Amen.
Mungu anatembea nasi, anatafuta kwamba aende akutengeneza polepole kwa mwanzo dhaifu. Sasa usizarau mwanzo dhaifu, kwani kama ukizarau mwanzo dhaifu kweli hautafikiria vile ambavyo Mungu anapenda kama ukafanye. Kama unaweka okay, uko shujaa, usizarau mwanzo dhaifu ambao Mungu anapenda kwamba atembee pamoja nawe. Wengi sana anatamani kwamba kama okay, anapata sai sai vision na pale pale ipande ingae zaidi. Haleluya! Mwanzo dhaifu inakuwa na nguvu zake. Haleluya! Jua inatokaka asubuhi, lakini inaenda inapanda de 6h 8h 9h 10h, sasa inafika ku 12h inawaka zaidi. Haleluya! Sasa okay, usitafute kwamba uangaze kwa saa hizi, hapana. Chunga polepole, wende polepole, Mungu ataenda anakuangazia. Okay, Mungu ataenda anapandisha kazi ambayo ameweka ndani yako. Usiuzarau mwanzo dhaifu. C'est impossible jua ya 12h kutoka saa ya 6h. Kama okay, ikitoka vile haitakuwa tena jua, itakuwa deja ni vingine vingine. Haleluya. Mwanzo dhaifu usiuzarau. Haleluya. Na jana okay, tukaanza kuona maadui ambao wanaopiganisha mwanzo dhaifu isipate kuona siku, maadui ambao wanaosimama juu ya vision ambayo Mungu alikupatia isiendelee, maadui ambao wanaosimama juu ya kazi yako isifanyikiwe. Na jana okay, tukasema panakuwa maadui ine ambao wanaosimama ili kwamba maono ama kazi ambayo Mungu ameweka muweye isione siku. Haleluya. Na tukasema ya kwanza kama ni kuvunjika moyo, le découragement. Shujaa saa anasimama kama mtu anakuwa iko na maono fulani, maadui watu wanapenda kwamba wamvunje moyo ili kwamba aachie munjia. Haleluya. Lakini kama Mungu ameweka kitu muweye, meme si watu wanakuvunja moyo, ujikaze sana uifanye tu, kwani Mungu atakutia nguvu. Haleluya. Anasema se kama tunayaweza yote katika yeye anayetutia nguvu. Hapana kuangalia jinsi watu ambao wako napenda wakudekuraje ili kwamba uache maono ambayo Mungu amekupatia. Kama una maono, kama kweli uko na vision kweli, utaya kama ni sherti utasonga mbele, ni sherti Mungu atakutia tu nguvu. Na pia ya pili, okay, tukasema kama shujaa anapiganishwa na adui wa pili ambaye anaitwa kuachiliwa. Kuachiliwa ni adui ambaye anatafuta kama au apate kuua maono ambayo Mungu alikupatia, kazi ambayo Mungu alikupatia upate kuifanya. Anapenda kwamba watu wote wakutoke yako, ili kwamba ujikutane kama unabakia mwenyewe. Haleluya. Lakini maandiko matakatifu inasema se kama usiogope, kwani niko pamoja nawe. Amena. Meme si watu wote wasema kama tunamuacha huyu mtu, kama Kristo iko pamoja nawe, atakuletea wengine watu ambao watakaofaa kwa ile maono ambayo amekupatia tayari. Haleluya. Ayubu hapa naye anasema kama wale ambao nilikuwa najua kama ni wasiri wangu, wale ambao Mungu alinitumia kama marafiki saa ya shida, saa ambayo nilifika mwisho wakaniacha, wakanitupilia, ila ya kwamba kwa mwisho akasema se kama kumbe Bwana bado angaliki ananijua, anasema se kama bado mtetezi wangu yu hai, anayesimama kila siku kunipigania. Haleluya! Usivunjike moyo, usiache kazi ya Mungu, usiache huduma ambayo unafanya, usiache projet yako kusema se kama watu wamenikimbia. Adui wa pili ambaye anayesimama juu ya vision ni kuachiliwa, être abandonné. Haleluya! Saa ya shida, sene vision inakuwaka iko chini, watu wote wanakimbiaka vision. Saa maono inakuwaka iko naanza, watu wote hawaipendake. Haleluya! Lakini saa kweli inapanuka sana, kutana saa watu yote wanaifuatilia. Haleluya! Kanisa saa iko inaanza, watu ya mingi hawaipendake. Jua nini? Tukwambia toa sasa, kama hawaipendi ile maono, lakini saa inaongezeka, inapanuka, kama watu yote wanafanya nini? Banakuya hasa kulimoya. Haleluya! Lakini Mungu wakati Yesu iko asema se kama ana mtu ambaye atakayemsaidia, anabakia ye peke na msalaba. Mungu akafungua njia, akamleta Yusufu Arimathaya, akamsaidia msalaba. Mungu anaweza akakuletee watu kama wale ambao wakati uko nafanya hii huduma ambao watakushika mkono kiukweli. Haleluya! Na adui watatu ni wale maadui ambao wanakuja ili kwamba waharibishe, waue pia na waibe. Haleluya! Wanataka ya kwamba baibe ile vision yako. Kama hawatakuiba hiyo, baiharibishe. Kama hawataharibishe, wewe peke bakumaliza. Haleluya! Njoo maandiko matakatifu kasema se kama bali mwizi anakuya juu afe nini? Aibe, auwe pia na aharibishe. Amena. Kuko watu ambao kama mtu iko na vision kweli, wanatafuta kwamba wamuibe ile vision, wao waende wakaifanye. Kama wanashindwa kuiba, sema bife nini basi biharibiki. Haleluya. Biharibike, abikose, na kitu bikose. Haleluya. Tatu asema na hivi kama basi kweli abiharibike, batafuta gisi batakuua. Amena. Jua nini? Vision ambayo uko nayo isione siku. Ama kahaba wawili wanakaa wote kwa nyumba moja, umoja akalalia wake mtoto, akashanje mtoto wake, kisha akasema se kama huu wako ndio mwenye nakufa. Akalia yule mama se kama hapana, uko wangu. Salomo anasema bwana, hii probleme tuifanye namna gani? Haleluya. Ule mama ambaye alikuwa analalia wake, Salomo akasema se muue basi huyu mtoto. Akasema yeye ndiyo mfalme, umuue. Jua nini? Haiko vision yake, haiko mtoto wake, haiko vraiment avenir yake. Lakini yule ambaye aliyekuwa wake akasema se kama mfalme umupatie yeye juu basi asikufe. Haleluya. Huyo ambaye ana vision haiko wake, akasema se kama bife nini biharibike.
Watu wengi kweli wanatafuta kwamba vision ambayo Mungu alikupatia ikufe, iharibike. Amena. Unakutana kama biko wanakufunga, okay, biko napenda tu bakusonge songe afya me, kama Mungu alikupatia vision, usilale kesho ya vision ambayo Mungu alikupatia juu pako watu ambao wanatafuta kwamba waiharibishe, biharibike. Tuombe shie bote abakie naye saa tushie. Haleluya! Ule ni adui wa tatu.